Kiongozi Mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei amesema hii leo Ijumaa kuwa kufanya mazungumzo na Marekani siyo busara, hekima au heshima kufuatia pendekezo la Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mazungumzo ya nyuklia na Tehran. Katika hotuba yake kwa wananchi, Khamenei amesisitiza kuwa Iran haipaswi kujiingiza katika mazungumzo na serikali ya Marekani, akibainisha kuwa Washington haina uaminifu na imekuwa ikikiuka makubaliano ya awali. "Hatupaswi kuwa na mazungumzo na serikali kama hiyo," alisema Khamenei, ingawa hakutoa amri ya moja kwa moja ya kuzuia mawasiliano na Marekani. Matamshi haya yalikuja wakati uhusiano kati ya Iran na Marekani ukiwa umeendelea kuwa na mvutano, hasa baada ya Marekani kujiondoa kwenye makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 yaliyojulikana kama mpango wa pamoja wa utekelezaji wa kila mmoja. Tangu wakati huo, Marekani ilirejesha vikwazo vikali dhidi ya Irani, hali iliyochochea mvutano wa kidiplomasia na kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili. Rais Donald Trump kwa upande wake alikuwa ameonyesha nia ya kufanya mazungumzo na Irani bila masharti, akisema kuwa angetaka kufanikisha makubaliano mapya ambayo yangeshughulikia mpango wa nyuklia wa Irani pamoja na masuala mengine kama uhusiano wake na vikundi vya wapiganaji katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Irani mara kadhaa imepinga pendekezo hilo, ikisisitiza kuwa Marekani lazima iondoe vikwazo vyake kwanza kabla ya mazungumzo yoyote kuanza. Matamshi ya Khamenei yanaashiria msimamo mkali wa Irani kuhusu mazungumzo na Marekani, huku taifa hilo likisisitiza uhuru wake wa kisiasa na kulinda maslahi yake dhidi ya kile alichokiita sera za kimabavu za Marekani. Mzozo huu unaendelea kuwa sehemu ya mivutano mikubwa ya kimataifa, huku mataifa mengine kama Uchina, Urusi na mataifa ya Ulaya yakijaribu kupatanisha pande hizi mbili ili kurejesha mazungumzo ya kidiplomasia.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.